Maji uzito, mmekitafsiri vipi?
Bado ana dakika 50 na kama 5 hivi. Baada ya dakika 55 naweza nikatoa tafsiri. Ila kwa kufika pia kupima kwa wakati ni utovu wa nidhamu. Unless amepata dharura, na ni dharura ambayo hakuna namna angeweza kuwahi.
Mmesikitika na nyie?
Lazima tusikitike. Ukijenga nyumba kwenye ikafika kozi hata mbili, alafu ikatokea mtu kwa makusudi au kwa bahati mbaya akatoa matofali mawili tu kwenye ile kozi, lazima usikitike kwa sababu sio lengo lako.
Na kuna sheria gani ambazo mmeziweka kwa upande wenu?
Tuna kanuni za nidhamu na adhabu. Ikiwa muda utafika hatotokea, nafikiri utaratibu utafuata mkondo wake.
Ni kama taratibu zipi sasa watazamaji na wasikilizaji wanataka
Itarudi kwenye kamati ya nidhamu, then kamati ya nidhamu itashughulika na swala lake. Maoni nitakayoyatoa kwa atapata adhabu gani yataweka contempt kwenye kile ambacho wataamua. Kwa hiyo tuna kanuni na taratibu, atarudi kwenye kamati ya nidhamu.